TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Naam, hali gani mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kipindi ambacho kinaandaliwa pia na kitengo cha habari na uhusiano. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii kipindi cha Reli na Matukio tunakujia moja kwa moja kutokea nchini Korea ya Kusini, na tuko hapa kukupa majibu kuhusiana na maendeleo ya utengenezaji wa vifaa vya uendeshaji wa reli ya kisasa ya SGR ambavyo vinatengenezwa hapa nchini Korea na kampuni mbili. Moja ni kampuni ya Hyundai Rotem ambayo inatengeneza vichwa 17 vya treni za umeme, lakini pia treni za kisasa za EMU, wengi mkizitaja kama treni zilizochongoka. Tutazama maendeleo yake, lakini pia tutatazama maendeleo ya utengenezaji wa mabehewa kutoka kampuni ya Sunshin Rolling Stock Technology ya hapa hapa nchini Korea ya Kusini, ambapo inatengeneza jumla ya mabehewa ya abiria 59, na kama unakumbuka basi tayari mabehewa 14 kati yake yamekwishafika nchini Tanzania tangu mwaka 2022 mwezi wa 11, na kufanya idadi ya mabehewa ambayo yamesalia hapa nchini Korea Kusini kuwa ni 45. Karibu tutazame pamoja namna ambavyo kazi inaendelea. Mtazamaji, tuanze na zoezi la ukaguzi wa vichwa 17 vya treni ya umeme lililofanywa na wataalamu kutoka shirika la reli Tanzania ndani ya kiwanda cha kampuni ya Hyundai Rotem mjini Changwon hapa Korea Kusini. Zoezi hili ni sehemu ya matakwa ya mkataba wa ununuzi wa vifaa hivi.
Makusudi hasa yaliyotuleta katika ukaguzi huu ni kujiridhisha kwamba yale ambayo yalikuwa yameainishwa kwenye mkataba yametekelezwa kama mkataba unavyotaka. Huwezi ukaweka kila kigezo kwenye mkataba. Tuna miongozo ya standard inayotuongoza, lakini kuna vile vigezo mama, vigezo muhimu. Kwa mfano vitu kama gauge, vipimo vya treni zinakopaswa kupita, lazima tujiridhishe, je, vile vipimo vimetekelezwa kwenye maandaki? Kuna vipimo vingine kwa mfano kama urefu wa kopla, maungio ya kile kichwa cha treni na mabehewa, kuna urefu pale. Huo urefu tumeufafanua kwenye mkataba, lazima tujiridhishe vitu kama hivyo, pamoja na vigezo vingine ambavyo tunavyopaswa kuviangalia. Lakini ukiachilia mbali ukaguzi huu ambao tumekuja kufanya, pia tumekuja kufanya ile training ya awali. Training zitakuwa mbili, moja inafanyika huku nchini Korea, nyingine itafanyika Tanzania wakati wa operation. Sasa hii training ya awali ni nzuri, walau hata sasa mafundi wetu, madereva wetu wanapata ile awareness kwamba tunapokea kitu gani, kinafanyaje kazi. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya vichwa hivi na vile vya mita gauge. Kwa hiyo safari hii imekuja pia kwa madhumuni ya training kwa ajili ya madereva na kwa ajili ya mafundi. Mafundi wa kada zote mbili, kada za mechanical na kada za electrical.
Zoezi hili linafanyika kwa umakini mkubwa kwa kufuatilia kwa ukaribu maeneo muhimu na mifumo iliyowekwa katika kichwa hiki. Bila kufanya hivyo, inaweza kupelekea changamoto kubwa za kiusalama wakati wa matumizi ya kichwa hiki.
Hatari kubwa inakuwepo. Unaweza ukajikuta unapata kichwa lakini kikifika pale kwako hakifanyi kazi kama inavyotakiwa. Nitoe mfano mdogo mzuri. Kwa mfano, kichwa kikawa kimetengenezwa labda ni kirefu kuliko inavyopaswa kuwa, nikimaanisha yale maungio yake na mabehewa yakawa yako juu kuliko yanavyopaswa kuwa, basi kichwa hiki kikifika hutaweza kuunganisha mabehewa, hautaweza kabisa kuunganisha. Lakini mngekuja mngekuta mmekuja kukaguliwa kiwandani, mngeona mapungufu yale. Baada ya kuona mapungufu yale, yule mzabuni au yule manufacturer angerekebisha mapungufu yale ndo akilete kichwa kila. Ni mfano mdogo huo. Lakini mfano mwingine, kile kichwa kinaweza kikawa ni kirefu kuliko inavyopaswa kuwa, au kipana kuliko inavyopaswa kuwa, au basi hata kinaegemea upande mmoja kuliko vile inavyopaswa kuwa. Basi kikifika kwenye maeneo yenye madaraja au kwenye mahandaki kitashindwa kupita, na hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana kwa taifa na zaidi ni aibu kwa shirika na taifa kwa ujumla.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliahidi kuendeleza ujenzi wa reli ya kisasa.
Pamoja na kujenga mtandao wa SGR kwa zaidi ya kilomita 2100 mpaka sasa, imejipanga kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vya uendeshaji, ambapo kampuni ya Hyundai Rotem mwaka 2022 ilipewa tenda ya kutengeneza pamoja na vichwa hivi 17 vya treni vya umeme, seti 10 za treni za kisasa za EMU. Vyote hivi ni teknolojia ngeni nchini Tanzania, na kupitia mazoezi kama haya ya uhakiki na ukaguzi, wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania wanajengewa uwezo.
In Tanzania that new technology that are going to be imported from Korea.
Hii ni teknolojia mpya ambayo inakwenda kuingia Tanzania kutoka hapa Korea.
So basically, I think it is a very good opportunity to make sure point by point how this is going to be made.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe hatua kwa hatua. Wataalam kutoka Tanzania wanajengewa uwezo na kuweza kufanya kazi na vichwa hivi kikamilifu.
So we're going to contribute and support all the knowledge of the electric locomotive, make sure that Tanzanian people get knowledge and fully work with this electric locomotive.
Kwa sisi mafundi umeme kuna faida nyingi ambazo tumezipata kuja kufanya uchunguzi wa hivi vichwa kabla havijafika kwetu. Faida hizo, kwanza tunaweza tukaangalia kama testi uliyoiona pale ya maji inaweza kutusaidia sisi kugundua, je, itakapokutana na mvua kubwa, je, ni athari zipi zinaweza zikajitokeza kabla hazijajitokeza kule kwetu, tukawa tumezigundua wakaanza kuzisolve hao jamaa, ili itakapokuja kwetu ili tatizo lisiweze kutokea, na hata likitokea tutajua ni namna gani tunaweza kulisolve.
Nakuja kujifunza jinsi ya mtambo unavyofanya kazi, hasa hususan kwenye mabogi, kwenye matairi, mfumo wa utembeaji kuanzia lubricant, yani vilainishi na any parts zinazokuwa zinaweza kupata shida ambazo naweza kuzijua kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo imenisaidia sana kupata mafunzo haya na kuja kuvisit kuviona kabla vijaja kwetu ili tuanze kuvifanyia kazi.
Ni moja kati ya karakana za kampuni ya Hyundai Rotem hapa Changwon nchini Korea ya Kusini, na hiki ambacho kinaonekana hapa ni moja kati ya vichwa 17 vya reli ya kisasa vinavyotengenezwa hapa kwa ajili ya shirika la Reli Tanzania TRC. Kama ambavyo nashuhudia, kazi kubwa imekwisha fanyika na kinachofanyika sasa ni kazi za umaliziaji tu. Kama ambavyo nashuhudia, ni kichwa ambacho kinatembea kwa kutumia umeme kitakachotumika juu ya reli ya kisasa ya Watanzania. Huu ni muonekano wa nje na huu ndio muonekano wa ndani. Kama ambavyo nashuhudia, ni kichwa ambacho kimetengenezwa kwa umaridadi mkubwa na kukifanya kuitwa cha kisasa, kinaendeshwa kwa umeme, na hili ni eneo ambalo dereva ataketi hapa kukiendesha kichwa hiki.
This locomotive is the TCMS locomotive. TCMS means the train
Kichwa hiki kina mfumo wa TCMS ambapo kuna mifumo miwili ya uendeshaji, mmoja ukifanya kazi, mwingine unakuwa saidizi endapo kutatokea hitilafu kwenye mfumo unaoendesha, na hivyo hakutakuwa na ulazima wa kusimama.
control and monitoring system. So our TCMS have to run machine, then master and slave. So master fail, slave is apply. So running is no problem. There is the CCTV system and fire detection system.
Pia kuna mifumo ya kamera na utambuzi wa moto.
So CCTV system means is
Kamera zilizopo kwenye kichwa zinamwezesha dereva kuona kinachoendelea katika mazingira yanayokizunguka kichwa.
the driver. Driver knows that around the situation.
Lakini pia endapo kutakuwa na viashiria vya kutokea ajali ya moto, mifumo maalum iliyowekwa itatoa sauti ya tahadhari.
So the driver is SOP around and fire system.
Hii inaonyesha namna usalama ulivyozingatiwa katika utengenezaji wa vichwa hivi.
Fire system. If
Miongoni mwa wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC ambao wako hapa nchini Korea ya Kusini kwa ajili ya ukaguzi wa vifaa hivi pamoja na vingine vinavyotengenezwa na kampuni ya Hyundai Rotem ni pamoja na madereva wa treni kutoka shirika la Reli Tanzania TRC ambao wamepata nafasi ya kujionea kwa kina kile ambacho kiko ndani ya vichwa hivi, lakini pamoja na ufahamu kuhusiana na mifumo mbalimbali ya vichwa hivi. Tumepata nafasi pia kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho wamekishuhudia, kujifunza, lakini pia wanadhani wapi tunaelekea katika uendeshaji wa treni hizi za kisasa na namna ambavyo kazi itakuwa imerahisishwa kwa upande wao.
Tulikuwa tunafundishwa mifumo ya mawasiliano kwenye injini hizi. Tulikuwa tumeona jinsi gani hizi injini ambavyo zimedhatitiwa katika mifumo ya mawasiliano kiutendaji, namna gani injini yenyewe inavyojilinda kwanza yenyewe, inavyolinda watumiaji na inavyoweza kupeleka taarifa katika sehemu mbalimbali. Ina namna inavyoweza kupeleka taarifa katika ofisi ya uendeshaji wa treni namna inavyoweza kukupa taarifa wewe mwenyewe dereva, na namna inavyoweza kujilinda yenyewe endapo lile tatizo hujalibaini.
Teknolojia ambayo tunaitumia kwa sasa, kwa sababu ni umeme. Kwanza kitu ambacho kinakuwa kama umeme huwa ni rahisi kuliko kitu ambacho kinatumia diesel, na ufanyaji wake wa kazi unakuwa uko efficient, yani unafanya kazi vizuri kuliko ufanyakazi wa kitu cha diesel. Huu ni umeme. Kwa hiyo wewe dereva kinakurahisisha kabisa, kwa sababu kila kitu utakachokuwa unakifanya utakuwa, yani vitu vyote vinakuwa vinaonekana kwenye skrini, jinsi unavyoenda, spidi, geji, kila kitu kinaonekana, tofauti na kwenye zile nyingine. Ingawa zile nyingine kwa kuna vingine vinaonekana, lakini vingine vilikuwa vimefichwa. Ukitaka kutafuta fault hapa ni clear, inaonekana kabisa, utaonyeshwa ni gani sehemu ya kubonyeza, ni wapi unahitaji msaada, vitu vyote vinaonekana.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, mara baada ya kushuhudia majaribio ama ukaguzi wa vichwa vya treni za kisasa vinavyotumia umeme, tumehamia sasa katika karakana ambayo inatengeneza treni za kisasa, seti za treni za kisasa za EMU. Na hapa tumekutana na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapa nchini Korea Kusini, Mheshimiwa Balozi Togolani Mavura, ambaye amekuja hapa kutazama maendeleo ya utengenezaji wa vifaa hivi. Mheshimiwa Balozi, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee na kazi inaendelea.
Asante sana. Kwa tukianzia hapo hapo tu kwenye kazi ambayo inaendelea, umepata nafasi ya kutembelea karakana hizi za kampuni ya Hyundai Rotem. Tumeanzia katika utengenezaji wa vichwa vile vya treni vya umeme, lakini mwisho tuko hapa katika inapotengenezwa moja kati ya seti 10 za treni za kisasa za EMU. Kuanzia hapo tu, unaionaje kazi ambayo imekwisha fanyika mpaka sasa hivi?
Mimi kwa kazi inafanyika ni nzuri, ya ubora wa hali ya juu, inaendelea, na hii ndio nadhani picha hizi ndizo ambazo Tanzania wengi walikuwa na shauku ya kuziona, ile wasema kile kilichochongoka mbele nadhani ndio kimeonekana hapa kimechongoka mbele. Kazi inaendelea vizuri, nimeiona, nimefanikiwa kuona ndani inavyoendelea, nimeona kile maliwato, wanasema sehemu ya faragha ambayo imenivutia zaidi ni ile ya watu wenye ulemavu. Imekuwa na mazingatio, ina nafasi ya kutosha, nzuri tu, ina huduma za kutosha. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwenye treni hii, na nimeona kuna sehemu hata kwa wale wa mama ambao wana watoto wachanga wanaweza kubadilisha watoto kama wamejisaidia na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba treni hii itatubadilishia sana namna tunavyosafiri. Kwa maana ya kwamba sasa kwanza inatoa uhuru wa kila mtu wa kila hali kuweza kusafiri, kwa sababu huduma zilizoko ndani ya treni hii zimezingatia mahitaji ya watu mbalimbali. Lakini vile vile unadhifu wake ulivyo, spidi yake ambayo ni kilomita 160, ina maana watu watasafiri kwa haraka zaidi na katika hali ambayo ni nasema ni ya utulivu zaidi. Kwa hiyo kazi ni nzuri kwa kweli. Mimi nipongeze kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuendeleza kazi hii ambayo ilikuwa imeanza, kama ambavyo aliahidi kwamba kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea, nimeshuhudia mwenyewe. Lakini nipongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makame Mbarawa kwa kazi kubwa na nzuri walifanya kusimamia hii, pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika hili la reli, ndugu yangu Kadogosa, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea. Mimi binafsi nimeridhika, na labda tu niongezee tu kwamba labda kwa ufafanuzi kwamba hapa Korea palikuwa pana miradi miwili inayoendelea kutoka kwenye serikali yetu. Ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa mabehewa kwa ajili ya reli ile tuliyoizoea inaitwa meter gauge, reli yetu ya kawaida, na ujenzi wa mabehewa ya SGR, ambayo mabehewa ya SGR 59 yameundwa pamoja na mabehewa ya MGR 22 katika kampuni ya SSRT. Hapa Hyundai Rotem nako ni mradi mwingine. Hapa pana vichwa 17 ambavyo inaitwa locomotives vya umeme 17 ambavyo ndio vinaendesha mabehewa yale ya SGR ambayo yapo na mengine ya mizigo yatakayokuwepo. Halafu ndio kuna hizi treni jozi hizi EMUs na zenyewe 10 zinafanyika hapa Hyundai Rotem. Kwa hiyo kote kazi inakwenda vizuri sana. Mimi nina matumaini makubwa, faraja kubwa kwamba Watanzania watafurahi mwisho wa siku. Shauku ni kubwa sana kama ambavyo mnaona kwa namna ya udadisi na maswali na hoja wanazozitoa inaonyesha kwamba wana utayari na wana shauku kubwa ya kupokea mradi wao wa reli na wao kuanza kusafiri katika uzoefu mpya.
Sawa, Mheshimiwa Balozi, wewe ni miongoni mwa Watanzania wachache sana ambao wamepata nafasi ya kufika na kuona kwa macho hivi ambavyo vinatengenezwa hapa. Kumekuwa na shauku ya Watanzania ya juu ya haya ambayo yanaendelea huku. Kila mmoja amekuwa akitaka kufahamu kinachokuwa kinaendelea, kiasi cha kwamba hata wengine kutoamini kwamba je, hivi vinavyosemwa vinafanyika kweli. Labda pengine una neno gani kwa Watanzania mara baada ya kushuhudia haya?
Kwanza mimi nadhani tu wasema wasiwasi ndio akili. Kwa hiyo watu ni vizuri tu wakatoa wasiwasi, lakini serikali iliahidi na inatekeleza. Kwa hiyo ni vizuri wananchi waliopigia kura serikali yao wanayo haki ya kuwa na wasiwasi, wanayo haki ya kuuliza maswali, na serikali inayo wajibu wa kutoa majawabu, na haya ndio majawabu yenyewe. Sasa kuona ni kuamini. Kwa wengine hawajaviona bado. Kwa mimi leo nimekuja kuona na najaribu kuwaaminisha kwamba mimi mwenzenu nimeona, na nawaambia jamani, yapo kweli yanaendelea mambo haya, kazi hii inaendelea, sio utani, na hatimaye tutapata hizi treni nyumbani. Kwa hiyo waendelee kuiamini serikali, inamaanisha inachosema na inasema inachomaanisha.
Naam, asante sana Mheshimiwa Balozi, na tunashukuru sana kwa nafasi yako. Mtazamaji, ni balozi wa Tanzania hapa nchini Korea ya Kusini, Mheshimiwa Balozi Togolani Mavura, na tulikuwa tukizungumza hapa mawili matatu kuhusiana na ziara yake katika kiwanda hiki cha Hyundai Rotem ambacho kinatengeneza seti 10 za treni za kisasa za EMU, lakini pia vichwa 17 vya treni vinavyotumia umeme. Na kutokea hapa sasa tupata nafasi pia kuzungumza na meneja mradi kwa upande wa shirika la reli Tanzania TRC, Mhandisi Kelvin Kimario. Kubwa hapa tutaka kutazama utofauti kati ya hiki ambacho kinaitwa EMU na vichwa vya treni.
Vichwa vya treni basically kinakuwa ni kichwa kama kinavyoitwa kichwa. Kile kichwa kinakuwa na uwezo wa kuvuta ama behewa za abiria ama behewa za mizigo. Kinakuwa ni kitu ambacho ni universal na kinajitegemea kivyake, kinakuwa kiko chenyewe. Na kwa practice iliyoko duniani vichwa vinakuwa havijachongoka. Vichwa vinakuwa tu viko kawaida na viko kivyake na vinatarajiwa kuvuta mzigo wowote ambao vinakuwa vimepewa, ndo vinakuwa na tabia zile ambazo ziko vile jinsi vilivyo. Lakini tukienda kwa electric multiple unit EMU, sasa hii inakuwa ni seti iliyokamilika. Utakuta labda seti moja inaweza ikawa na vipande 6, inaweza ikawa na vipande 8, kama za kwetu zitakuwa na vipande 8. Seti moja itakuwa na vipande 8. Vinakuwa vimetengenezwa mahususi na hivi vinategemeana. Huwezi ukahamisha kipande cha hapa ukakiweka labda kipande cha pili kutoka mwanzoni kwa kifanya kikawa cha tatu. No, huwezi ukafanya hivyo. Huwezi ukatenganisha kipande hichi cha mbele kikatembea kivyake, hakiwezi, kwa sababu hakina nguvu ya kujiendesha chenyewe. Hakina hata uwezo wa kubeba umeme kutoka kwenye zile nyaya zilizoko kwenye reli. Hakina uwezo huo. Ila kinachofuata kina uwezo. Lakini pia kile kinachofuata pia uwezo ukakikata kikatembea chenyewe. Kwa hiyo ni kidogo naona ni kumekuwa na shida ya uelewa hapa kidogo, ila basically hivyo ndivyo ilivyo.
Naam, hapana shaka mtazamaji, kwa ufafanuzi huo kutoka kwa Mhandisi Kelvin Kimario ambaye ndio meneja mradi, anatokea idara ya uhandisi mitambo kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Bila shaka basi umeweza kuelewa tofauti kati ya kichwa cha treni kinachotumia umeme na seti za treni za kisasa kwa maana ya EMU. Lakini pia tukiwa hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja mradi kwa upande wa mkandarasi Hyundai Rotem, Bwana Sango Lee. Anazungumza kuhusiana na maendeleo ya utengenezaji wa vifaa hivi, shughuli zinazofanyika hivi sasa, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana na shirika la reli Tanzania TRC, ama uhusiano huu kati ya shirika la reli Tanzania TRC na kampuni ya Hyundai Rotem na matazamio yake hapo baadaye.
And we're going to dispatch our first electric locomotive on the early September, and it's going to be arrived in Tanzania at the early November, and it's going to be ready for the mainline testing
Tunategemea kusafirisha kichwa cha kwanza cha umeme mapema mwezi wa 9 mwaka huu na kufika Tanzania mwezi wa 11. Hapo kitakuwa tayari kwa majaribio kwenye njia kuu ya reli na baadaye kukikabidhi rasmi kwa TRC mapema mwezi Januari mwakani.
and it's going to plan to hand over to TRC until the early January.
Kwa seti hii ya treni ya kisasa
And for the The end of October, this our factory is going on, and we're going to finish all the factory acceptance tests at the end of this month, this year.
Hivi sasa tunafunga vifaa vyote muhimu na kuhakikisha viko sawa, na kufikia mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa tumemaliza kazi hii, na mwisho wa mwaka huu tunategemea kuanza majaribio ya hapa kiwandani. Na mtazamaji, mara baada ya ziara ya Mheshimiwa Balozi, tupate nafasi sasa ya kuangazia eneo jingine ambalo ni utengenezaji wa mabehewa ya treni za kisasa ambayo inatengenezwa na kampuni ya Sunshin Rolling Stock Technology kama ambavyo inasomeka hapa. Na ndiko hapa tuko hapa kutazama kile ambacho kinafanyika hapa. Tutatazama pia hapa nini kinafanyika na tumefikia wapi mpaka sasa. Karibu sana, jina langu ni Hemed Mohamed. Hii ni Reli na Matukio hapa Korea Kusini.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea. Mama Samia dereva twa kuaminia kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo unashuhudia, tuko sasa ndani ya moja kati ya mabehewa ambayo yanatengenezwa na kampuni hii ya Sunshin Rolling Stock Technology. Hili ni behewa la daraja la kwanza, moja kati ya mabehewa ya daraja la kwanza, na tuko na mtaalamu hapa atakwenda kutuambia kuhusiana na behewa hili. Sasa Lee, kwenye behewa hili ambayo tuko hapa ndani, naona eneo hili ambalo kwa mfano hapa tuliposimama kuna nafasi hii kubwa ambayo iko hapa. Labda pengine ukimueleza mtazamaji eneo hili hasa ni kwa ajili ya nini? Katika behewa hili tumeweka nafasi hii kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, walemavu, na kwa ujumla tuna mabehewa matano ya daraja la biashara yenye nafasi maalum ya walemavu.
We made this space for only for handicapped people. Then we totally 5 space using now the factory. Then look at there, they are now providing for only special toilet for handicapped people.
Upande huu wa pili, kazi za ufungaji wa maliwato kwa ajili ya walemavu inaendelea. Ni eneo maalum kwa ajili yao. Kwa hiyo abiria wengine watatumia maliwato yaliyo katika upande mwingine.
Normal passengers go another coaches for the toilet.
Unaweza kuona utofauti kidogo kati ya mabehewa haya ya daraja la biashara na yale ya daraja la kawaida.
And then you can find some difference compared to
Katika daraja la biashara kuna skrini mbili, wakati katika daraja la kawaida kuna skrini moja tu.
business class. Monitors. In economic class, we provide only one monitor. Also, we install also two different type of the lights. This is for the reading light, like the airplane.
Pia tumefunga taa mbili hapa kwa ajili ya kusomea.
When you take the airplane, then you can use the, when you read a book, then you can use the lights.
Mfano ni kama ilivyo kwenye ndege.
You can find, when you see the economic class, you can see around 72 to 78
Katika daraja la kawaida kuna viti 78, lakini hapa katika daraja la biashara ni viti 44 kwa behewa lenye nafasi ya walemavu kama hili, na viti 48 kwa behewa ambalo halijatengewa nafasi ya walemavu.
chairs. But the business class, for the passengers' comfort, this space, this is for the air conditioned, the passenger can feel cool, and they,
Huu ni mfumo wa AC ili kurahisisha mzunguko mzuri wa hewa ndani ya behewa. Kwa mfano mfumo kama huu wa air condition, huu mfumo wa hewa tayari umeshakamilika?
yes, it's absolutely complete.
Ndiyo, mfumo huu umekwisha kamilika na hapo ulipo unaweza kutumika bila shida yoyote.
Then they can use anytime and without any problem. Yes, as you can see, now we are installing the automatic end door.
Kazi nyingine ni hii ya ufungaji wa milango inayotumia umeme.
When you put this button, the door automatically open for 5 seconds.
Abiria anapobonyeza kitufe hiki, mlango utafunguka na kukaa wazi kwa sekunde 5 hivi, lakini pia unaweza kuufanya ukae wazi kwa hadi dakika 3 ili kuruhusu abiria wengi zaidi kupita.
But if we can amend the time, will stay at least 3 minutes for passenger passing by. In this room, there is a door controller. So,
Chumba hiki ndiyo chenye mfumo unaoongoza milango yote ya kuingia kwenye behewa.
and PA system means they announce.
Milango yote ni ya umeme na inaweza kufunguliwa kutokea kwenye chumba hiki tu.
Announcement, yes. So the worker, he controlled all kind of door in the coaches, not the end door, just the side door.
Pia mfumo wa matangazo kwa ajili ya tahadhari na matangazo ya vituo upo katika chumba hiki. Milango yote inaongozwa kutoka kwenye chumba hiki isipokuwa tu milango hii iliyopo ndani ya behewa. Pia mfumo wa matangazo kwa ajili ya tahadhari na matangazo ya vituo upo katika chumba hiki.
It works by automatic, not the manual. Information like destination, next destination, like we can warn some situation.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, ndivyo ambavyo kazi inaendelea kama ambavyo umeshuhudia ndani ya behewa hili ambayo ni moja kati ya mabehewa ya daraja la kwanza inayotengenezwa hapa na kampuni hii ya Sunshin Rolling Stock Technology. Lakini pia leo hii katika kipindi cha Reli na Matukio ulipata kufahamu kuhusiana na maendeleo ya utengenezaji wa vifaa hivi vya reli ya kisasa SGR ambavyo vinatengenezwa hapa nchini Korea ya Kusini. Ambaye nimekuletea haya yote naitwa Hemed Mohamed, lakini pia Picha hii ambayo unaitazama imepigwa naye Agustino Bulegea kutokea Mungyeon hapa Korea ya Kusini. Hatuna la ziada na tuseme asante sana. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Asante na kwaheri kwa sasa kutokea Korea Kusini.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura